Isiyotikisika juu ya maisha yangu. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Husikiliza kilio cha wenye haki wanapomwita. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Yeye ni zeri ya kweli kupita ile zeri ya Gileadi. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Yeye ni ngome isiyotikisika juu ya maisha yangu. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Nimempata rafiki mwema kupita wote, ahadi zake hazibadiliki, ni za milele. Nimempata rafiki mwema kupita wote, ahadi zake hazibadiliki, ni za milele. Tangu sasa mtu asinitabishe, nimechukua mwili wangu chapa yake Yesu. Tangu sasa mtu asinitabishe, nimechukua mwili wangu chapa yake Yesu. Husikiliza kilio cha wenye haki wanapomwita. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Yeye ni zeri ya kweli kupita ile zeri ya Gileadi. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Yeye ni ngome isiyotikisika juu ya maisha yangu. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Husikiliza kilio cha wenye haki wanapomwita. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Yeye ni zeri ya kweli kupita ile zeri ya Gileadi. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote. Yeye ni ngome isiyotikisika juu ya maisha yangu. Oh, ni rafiki mwema, mwema kupita wote.
Tunakutia moyo msikilizaji wetu ambaye unaendelea kusikiliza ujumbe na kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Kuna katika ujumbe wetu kuna kipande kinasema ya kwamba kusikiliza kilio cha wenye haki wanapomwita. Wewe ukiwa mwenye haki ukimwita, yeye anakusikiliza. Ukisoma neno la Mungu lilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, neno linasema, niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa magumu ninyi msiyoyajua. Naomba nikutie moyo mtazamaji katika chaneli yetu ya kwamba yeye husikiliza kilio cha wenye haki wanapomwita usiku na mchana. Usikate tamaa hata kama ukiwa katika mazingira magumu. Yawezekana unapotazama wimbo huu una mambo fulani ambayo yanakufanya ushindwe kuendelea katika maisha ya wokovu. Yawezekana katika kuishi kwako kuna changamoto zinazosimama mbele yako zinaonekana kama mlima, lakini neno linakutia moyo na ujumbe unakutia moyo unaosema ya kwamba niiteni nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Hao wenye mamlaka ya kumwita ni wale wenye haki peke yake. Ukae vizuri mbele za Mungu wetu. Ukikaa vizuri mbele za Mungu wetu ukawa mwenye haki, nina imani ya kwamba utajibiwa. Changamoto zako zitaisha, kwa sababu yeye ni rafiki mwema kupita marafiki wote duniani. Hata kama unaweza ukawa na rafiki yako akawa ni rais wa nchi, inawezekana akawa ni diwani, akawa ni mbunge, marafiki wa duniani, lakini ule urafiki unaweza ukaenda ukafika sehemu ukakoma kulingana na changamoto zinazoweza kutokea tukiwa hapa duniani. Lakini naomba nikutie moyo ya kwamba ukiwa na rafiki mmoja peke yake duniani ambaye ni Yesu Kristo, yeye ni rafiki mwema kuliko marafiki wote. Atakutendea mema, atakuheshimisha, atakutia moyo katika magumu Yanayosimama mbele yako. Uendelee kufuatia chaneli hii na utaendelea kubarikiwa. Mungu aendelee kukuwekea ulinzi juu yako. Amen.